Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umefanya udanganyifu kuhusiana na ujauzito katika mazingira yale ya njozi. Pengine ulikuwa umeficha ni siri, ama pengine ilikuwa ni kama siri, na haya ni mazingira yale ya njozi, ukawa umefanya udanganyifu kuhusiana na mazingira ya ujauzito ambao unao katika mazingira yale ya njozi. Tuweze kufahamu njozi ya namna hii itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako halisia na mazingira yale ya kiroho. Kutakuwa na ujumbe gani ambao umeweza kujificha katika mazingira ya namna hii? Hii ni ishara kubwa, ni mtu ambaye unafikiria kuhusiana pia na mambo ambayo yalikwisha pita ama matukio fulani ambayo yalikwisha pita. Sasa ni kitu ambacho mara nyingi kinakutengenezea nafasi ambayo inakuwa sio nzuri zaidi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kukumbuka mambo ambayo yalipita sio sahihi zaidi katika mfumo wa maisha yako ya sasa. Mambo ambayo yalikwisha pita ama mambo ya huko awali ama mambo ambayo ni ya nyuma hayana nafasi katika mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kutafakari zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanakuja, na hayo ndiyo yape nafasi zaidi. Haya mambo ambayo yalikwisha pita ni mambo ambayo siku zote yanaweza yakawa wakati mwingine yanakutengenezea msongo wa mawazo, au kama ni mambo ya kufurahisha ndiyo yanaweza yakawa na kuacha na furaha, lakini wakati mwingine yakakutengenezea mazingira makubwa ya tamaa ya kuweza kupata vitu ambavyo pengine vinaweza vikaendana na yale mambo ambayo yalikuwa yamepita. Lakini inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, kwa sababu ni jambo ambalo halipaswi zaidi kuweza kukumbuka vitu ambavyo vilipita. Lakini kama ni jambo ambalo ni lenye kuumiza, basi inatakiwa uhakikishe ya kwamba kwa namna moja ama nyingine unaepukana na hisia hizi, ama unaepukana na kukumbuka vitu ambavyo vinaweza vikawa vimeacha dosari katika mfumo wa maisha yako, na kujaribu kuweza kuangalia zaidi ya mbele ama kuweza kuganga ya mbele ambayo yanaweza yakawa ni ya muhimu zaidi kwenye mfumo wa maisha yako kuliko yale ambayo yamepita, kwa sababu hayo hayana nafasi tena. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umekuwa ukipoteza nguvu kubwa kwa watu fulani fulani, ama watu ambao pengine wanaweza wakawa walikuja kwenye mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kuwa makini. Wakati mwingine haipaswi kuweza kufanya nje ya uwezo wako. Fanya mpaka pale uwezo wako ambapo unaishia, lakini kama unaona ya kwamba hauwezi kufanya zaidi ya uwezo wako, usijilazimishe, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unafanya katika hali ya kuweza kuwaridhisha watu, lakini mwisho wa siku ukajikuta umeingia matatizoni. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao huwa wanafanya vitu ili watu wengine wawafurahie ama watu wengine waweze kufurahi, mara nyingi wamejikuta wakipoteza nguvu zao kubwa sana katika hali ya kuwafurahisha watu wengine. Ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kuhakikisha unamfurahisha binadamu mwenzio, kwa sababu binadamu siku zote ametawaliwa na kitu ambacho kinaitwa hisia. Anaweza akafurahi sasa hivi, lakini baadaye tena akarudi kule kule. Kwa hiyo usitumie nguvu zako nyingi sana katika hali ya kuwafurahisha watu. Angalia pale ambapo uwezo wako unaishia, ishia hapo hapo, wala usiendelee zaidi ili uonekane ya kwamba labda ni mwema sana ama labda uonekane ya kwamba ni mtu mzuri sana, lakini kiundani unakuta unaumia wewe mwenyewe, ama ni mtu ambaye unabaki unanungunika kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho si kizuri, lakini pia ni jambo ambalo halifai kabisa kuwepo katika mfumo wa maisha yako. Pindi ambapo unatoa msaada, basi toa msaada ambao unakuwa haukuumizi, lakini ambao unabaki unaumia, huo unakuwa sio msaada, bali unakuwa umefanya tu ili umridhishe yule mtu, lakini kiuhalisia wewe hukupenda ama haukuhitaji kuweza kutoa hicho kitu. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna hali fulani ambayo inaweza ikajitokeza, lakini hali hii inaweza isipate nafasi kubwa katika hali ya kufanya jambo kwenye maisha yako. Hata kama itajitokeza, inaweza ikajitokeza kwa ghafla na kupotea, na mwisho wa siku mambo yako yakaweza kuendelea kama jinsi ambavyo inatakiwa. Kikubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mungu yale yote mabaya, madhaifu, mapungufu ama vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa, basi moja kwa moja visipate nafasi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umejikuta uko peke yako katika nafasi fulani, ama umejikuta uko peke yako katika mazingira ya namna fulani. Kuwa peke yako sio jambo ambalo ni baya, lakini inatakiwa uweze kuangalia, je, upeke yako huo umetokana na nini, ama sababu ya upeke ama sababu ya upweke ama kuwa peke yako ni sababu gani? Wakati mwingine kuwa peke yako inaweza ikawa ni nzuri zaidi, kwa sababu hii inaweza ikakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kujiongeza kwenye kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi kwenye mfumo wa maisha yako, yaani ukapambania vitu ambavyo unaona kabisa ni msingi wa maisha yako. Lakini pia inategemea kama upweke huu utakuwa umetokana na sababu fulani ama chanzo fulani, basi hakikisha ya kwamba unajaribu kuweza kuwa makini, kwa sababu haimaanishi kwamba kwenda kwako kujitenga ama kujitenga ndio suluhu ya matatizo ambayo pengine umeweza kuyasababisha. Wakati mwingine kama umesababisha matatizo, basi hakikisha hayo matatizo unaweza kuyatatua ama unamalizana nayo, kwa sababu ukiyaacha yanaweza yakatengeneza mazingira mabaya zaidi, yakaendelea kukua na mwisho wa siku yakaendelea kukupa msongo wa mawazo ama yakakufanya uzidi kujitenga zaidi na uogope kuweza kuishi pamoja na watu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, kwa sababu sio kila kitu ambacho unaweza ukawa unachukulia maamuzi kinaweza kikawa ni sahihi. Kubwa zaidi inatakiwa uweze kuangalia na ishu gani ambayo pengine imetokea ama ni kitu gani ambacho umekifanya kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo njozi ambayo inaonyesha kwamba umefanya udanganyifu katika ujauzito, hii inaashiria pia kuwepo kwa mambo kama haya. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuweka umakini wako katika kazi ama majukumu yako ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu usipokuwa makini katika haya unaweza ukajikuta unapoteza muda wako mwingi, ama labda unamaliza muda wako mwingi kwenye vitu ambavyo vinaweza visiwe ni vyenye kukusaidia ama kukuimarisha kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini katika hili, kwa sababu ni vitu ambavyo ukizingatia vinaweza vikajenga kesho yako iliyo bora ama vikatengeneza nafasi ya wewe kuweza kufanikiwa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuachana na yale mambo ambayo ni ya zamani, kama vile mawazo ama labda matukio ama vitu ambavyo vilikwisha pita, kwa sababu hivyo havina nafasi tena katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya uzidi kuyaona mazuri ambayo yapo, lakini pia na yale ambayo yanakuja katika hali ya ubora. Sasa inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unafanya vitu ambavyo ni sahihi, lakini pia unafanya yale mambo ambayo ni ya muhimu zaidi kwenye maisha yako, lakini pia wakati huo huo hauvunji ama hautengenezi mazingira ambayo yanaweza kawa ni yenye kuhatarisha kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Hii inaweza ikawa ni nafasi nzuri ama nafasi ya kipekee kuweza kuendelea mbele zaidi ama kufanikiwa zaidi katika kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo zingatia hili, ni jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likakufikisha mbali ama ukaweza kupiga hatua kwa ukubwa kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika yote, kwa sababu yeye ndiye anayejua mbele yetu kuna nini, nyuma yetu nini kimefanyika, lakini pia na vitu vyote ambavyo vinaendelea katika mfumo wa maisha yetu.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.